Kwa jina anaitwa Tresha Alfred Karutwa, ni afisa utumishi wa halmashauri ya wilaya Mlele. Niko hapa kwa ajili ya kwanza kabisa nitoe pongezi kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli anaupiga mwingi. Mpaka sasa hivi tuna watumishi walioajiriwa kwa kada ya afya, watumishi wanawake wengi wengi wengi, hawana idadi. Tuna kada ambazo zamani walikuwa wanadhani ni kada za wanaume, lakini kwa sasa kada hizo zinatumika au zinaajiriwa na watu wa jinsia ya kike. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mama yetu ametutengenezea madarasa, mama yetu ametujengea vituo vya afya, na licha ya kututengenezea hayo yote bado ametuletea ajira. Katika halmashauri yetu tumepokea ajira kadhaa kwa ajili ya kutoa huduma za afya halmashauri ya wilaya Mlele. Siku ya wanawake duniani katika kimkoa itafanyika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mlele. Naomba niwakaribishe wananchi, vijana, wakina mama, mjitokeze kwa wingi siku hiyo katika siku yetu ya wanawake duniani, ambapo tumejipanga katika mambo mengi. Tutakuwa na michezo, tutakuwa na mabonanza, tutakuwa na burudani, tutakuwa na vitu vingi ambavyo vitawafanya muweze kufurahia siku ya wanawake duniani. Karibuni sana katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mlele, pia karibuni sana katika mkoa wetu wa Katavi.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu kwa jinsi ambavyo anatuwezesha wanawake, kwa sababu tunapata mikopo, tunaanzisha miradi kama hivi. Sisi tuna mradi wetu wa batiki hapa, tunaendelea nao. Yote hiyo ni juhudi za Mheshimiwa Rais katika kumkomboa mwanamke kiuchumi. Wito wangu kwa siku hii ya kuelekea siku ya mwanamke duniani, kwa nawaomba kina mama wajitokeze kwa wingi, tusherekee, tufurahi kwa nderemo, maana mkoa wetu ya mkoa umetuona sisi wilaya, halmashauri ya wilaya Mlele kwamba tunaweza na tunastahili kupokea wageni. Kwa hiyo kina mama nafikiri tumehamasisha, wametangaza matangazo, wametoa sare kwa pamoja, na kwa kweli wamejitokeza kwa wingi mwaka huu. Tunashukuru.
Leo tumeanza siku ya wanawake duniani, naamini kimkoa inafanyika wilaya ya Mlele ambapo tulipo. Namuona mwanamke katika uchaguzi wa serikali za mitaa, mwanamke au mama kama mama, najua mama ni jeshi kubwa, tunapambana au tutapambana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji na mpaka uchaguzi wa 2025 kuhakikisha tunachagua viongozi walio bora. Sisi kama wamama, kwa maana ya maadhimisho ya siku ya wanawake, lazima tumsemee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yale anayoyafanya ni ya msingi mno.
Katika kada yetu ya maendeleo ya jamii, mwaka huu wa fedha Rais Samia ameajiri maafisa maendeleo ya jamii 800 ambao wataenda kusaidia jitihada za kuleta maendeleo kuanzia ngazi ya kijiji, kata mpaka wilaya. Hivyo jitihada hizo zitasaidia sana katika kumuinua mwanamke, kwa sababu tunaamini maafisa hawa wataenda kufanya kazi kwenye ngazi ya jamii na kuwasaidia wanawake kuepuka masuala ya ukatili wa kijinsia na kuwasaidia kuwawezesha kiuchumi. Kwa wanawake waliopata mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri zetu katika nchi yetu ya Tanzania, ninawaasa waendelee kufanya kazi kwa juhudi na kutumia fursa hizo kuendelea kuzalisha ili wajiimarishe kiuchumi, lakini pia wasisite kuendelea kutambua fursa nyingine zilizopo kwenye jamii zao ili waweze kujikwamua kiuchumi, kwa sababu tunaamini tukiwezesha wanawake tutakuwa tumeliwezesha taifa kwa ujumla. Nikiwa miongoni mwa wataalamu hao wa maendeleo ya jamii waliopata ajira, ninamwahidi Rais kutekeleza majukumu yangu sasa na sheria na miongozo iliyowekwa, na pia jitihada zaidi zitaelekezwa katika kuwasaidia wanawake kwenye jamii kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, kuwekeza kwa mwanamke ili kuharakisha maendeleo ya taifa kwa ustawi wa jamii.
Kwa majina anaitwa Oliver Edward Kayombe, ni mama mjasiriamali. Nimeamua kujishughulisha na hii shughuli ya ujasiriamali ili niweze kujiongezea kipato. Hata hivyo namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupa kina mama kipaumbele na mpaka tumefikia mahali hapa. Kwa kazi hii namshukuru Mungu, inaniongezea kipato. Nashukuru halmashauri yetu ya wilaya ya Mlele imetuwezesha ili tulipata mkopo ili tukajiendeleza na shughuli yetu hii ya ujasiriamali.
Sasa hivi taarifa habari nani watu wana TV nyingi wanaona maendeleo ya wanawake wanavyochaprika. Kwa mfano kama hapo naona kina mama hapo wajasiriamali wanatengeneza mabatiki, wanatengeneza sabuni za kufua, za kuoga, mafuta wanatengeneza. Na hata ukienda kwenye biashara ndogo ndogo sasa hivi kina mama wanaongoza. Hata stendi, ukienda kwenye stendi utakuta kina mama wanafanya biashara ndogo ndogo, wajasiriamali kwa wingi. Sasa hivi hakuna mwanamke anayetaka kupweteka. Na hii yote hii ni kwa ajili ya kumuunga Samia Suluhu Hassan mkono kwa jinsi anavyounga mkono kwa kina mama. Katika halmashauri yetu ya Mlele, tukianzia mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wetu na maafisa maendeleo wako karibu sana na wajasiriamali wote, kiwepo vijana, wakina mama, ni sana wakina mama wako vizuri. Na wamama kwa kweli sasa hivi ni wafuatiliaji, wameshakuwa na mwamko mkubwa sana, yani 90% wako vizuri. Wanawake ni nguvu, ni nguzo kubwa sana katika taifa na pia katika uongozi wanaweza. Na hata kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, na imani akina mama wengi watashika nafasi nyingi tu za serikali za mitaa, kwa sababu wanaweza, na sasa hivi wana mwamko mkubwa sana, kwa sababu wanaona Suluhu Hassan rais wetu kazi anazozifanya kama mwanamke na ndo rais wa kwanza. Kwa hiyo wanaiga mfano kwa rais. Rais ameweza, na wenyewe wana imani kubwa sana kwamba anaweza na jinsi anavyounga mkono.